Maridadi kabisa ile. Jonard Niyonzima! Goal! Goal! Haruna Niyonzima, kiungo Mnyarwanda ambaye ni mtu fundi kabisa wa kuchezea kandanda, anapiga bao la ajabu jioni leo. Young Africans mabingwa tetezi bao 2, Ruvu Shooting bao 1. Ni furaha, ni furaha. Sasa ni chinja chinja, gosi katikati ya dimba.
Kile alichofanya Haruna ni kutazama na kuamua, kutazama na kuamua, kwa sababu mlinda mlango wa timu ya Ruvu Beno Kakolanya alipokuwa amekwenda kuondosha ile hatari miguuni mwa Donald Ngoma alichelewa kurudi langoni, na Niyonzima kwa vile ni moja kati ya wachezaji wazuri katika kupiga mipira ile inayokuwa ni kama mipira ya kutengwa, akafanya maamuzi kwa kupiga shuti la moja kwa moja ambalo limekwenda katika nyavu za juu za lango la timu ya Ruvu na kuandika bao la pili. Naona imekwenda katika nyavu za juu zile kwenye dari ile na kuandika bao la pili kwa Yanga. Yanga 2, Ruvu Shooting wakiwa nyuma bao 1.
Hilo ni bao la kwanza kwa Haruna Niyonzima msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa mara ya kwanza anatikisa nyavu. Dakika 58, Yanga 2, Ruvu Shooting bao 1. Kesi Hassan Ramadhan. Niyonzima Haruna. Hamisi Jocelyn Tambwe ni offside ile.
Offside.
Gaspar Keto line 2, kibendera chake kilikuwa juu wakati huo Tambwe alikuwa ameshatikisa.
Walicheza vizuri Yanga, na waligongeana vizuri. Unaona jinsi ambavyo mpira ule uliinuka, lakini Tambwe tayari alikuwa amekwisha otea na mlinda mlango alijaribu kusafiri nao.
Nafasi hiyo sasa, Donald Ngoma, Juma Mahadhi, giza mkwaju chini chini kule Abdallah Rashid goalkeeper Calvin Yondan wanagongana. Pasi hizo sio nzuri maeneo kama ya
Ni hatari walikuwa Yanga na inabidi aombe radhi. Inaonekana kabisa jinsi ambavyo mpira walivyokuwa wakiucheza, kipa alionyesha, kwa sababu jinsi mpira ulivyokwenda kwa mguu.
Zimesalia sekunde chache zile za nyongeza kumalizika. Mateo alijaribu kutengeneza nafasi, Tambwe akamtengea Simon Msuva, shuti lake likakatika. Watafanya nini? Haruna Niyonzima, kipenga chake Matthew Akrama kinamaanisha dakika 90 zimemalizika. Yanga wakikamilisha mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hali kadhalika Ruvu Shooting, na wakiwa wameshinda mabao 2-1 dhidi ya mapanda yao kutoka kule Pwani. Huo ni ushindi wa 10 katika mechi 15 walizocheza Yanga, wakiwa wametoka sare 3, wamepoteza michezo miwili. Ruvu Shooting wanapoteza mechi ya 4 katika mechi 15 walizocheza hivi sasa. Maana yake sasa timu zote mbili zinakwenda kupumzika ili angalau kuvuta kasi kuelekea mzunguko wa pili, na hilo ndo bao la kwanza walilofunga Ruvu Shooting kupitia kwa Abdurahmani Musa, goli ambalo alijitoa kweli kweli.
Ni bao la kuongoza ambalo lilipata Ruvu, Yanga baadaye wakajibu. Haruna akionyesha ufundi wake, hesabu zake, akampa nafasi Msuva kuandika bao la kusawazisha. Jinsi unavyomwona mathematician, mtu wa hesabu, mimi namuita hivyo. Kaandikwa bao, ndivyo ilivyokuwa. Ikawa ni bao ni moja kwa moja, ilikuwa ni bao zuri la kusawazisha, na baadaye Yanga wakarudi tena mchezoni.
Baba.
Ngoma akiwa amedhibitiwa akaonyesha bado umahiri wake kutengeneza pasi ya chini ambayo moja kwa moja imekuwa kwenye kimia na Niyonzima na kuandika bao la pili. Matokeo ambayo yamebaki mpaka dakika 90 za mchezo na kuifanya Yanga kuondoka.
Na alama tatu ambazo zimefikisha jumla ya alama 33, wakiwa alama mbili sasa nyuma ya wapinzani wao wa jadi Simba ambao bado wako kileleni kwa alama 35, wakati ligi ikiwa inaingia katika ule mstari wa katikati wa mapumziko.
Zika mabao mawili kwa Yanga, Ruvu Shooting bao moja, umiliki wa kabumbu kwa dakika zote 90. Yanga wako mbele ya asilimia 55 kwa 45. Mchezo wa ligi kuu kukamilisha mzunguko wa kwanza. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Steve Moyo Mchongi. Dakika 90 zimemalizika, Yanga 2, Ruvu Shooting bao 1. Bye bye, endelea kuenjoy mapumziko.